Basi simulizi yetu inaanzia jijini Dar es Salaam katika nyumba moja ambapo linatokea tukio la ajabu lenye kumstaajabisha sana mwanaume mmoja aliyekuwa yupo ndani ya nyumba hiyo. Tunaanza hivi. Ilikuwa ni yapata saa 4 kasoro za usiku, mtaa wa Kibamba, njia panda ya shule, ndani ya nyumba kubwa ya wastani. Dennis akiwa na mwanae mwenye umri wa mwaka 1.5 sebuleni wakiangalia TV kwenye TV kubwa ya ukutani na kunywa pombe aina ya bia, huku mara kwa mara Dennis alionekana kuangalia saa kwenye simu yake ya mkononi na wakati mwingine akijaribu kupiga, lakini alijibiwa kuwa mtumiaji wa simu unayempigia hapatikani kwa sasa. Dennis alionekana kuzidi kuchanganyikiwa. Atakuwa wapi sasa huyu? Mbona mama yako anazidi kunichanganya? Dennis aliongea kwa sauti akiweka simu yake mezani. Mwanae France alimwangalia baba yake asijue la kumwambia, kwani hata uongeaji wake bado ulikuwa ni wa kubabaisha. Wakati Dennis na France wakiendelea kuangalia movie, huku mawazo yaliyochanganyikana na wivu yakimsonga Dennis, kwa mbali wakaanza kusikia ving'ola vya polisi. Kwanza Dennis alizani kwenye TV, lakini vikazidi kusikika kiuwazi vikisogea upande wa mtaa wao. Akapunguza sauti ya TV na alivisikia vizuri kabisa. Kweli alisikia ving'ora kwa ukaribu zaidi. Alimwangalia France akataka kumuuliza kuna nini, lakini hata angemuuliza ingelikuwa ni kazi bure, wala asingeweza kumjibu. Wakati ving'ora vikiendelea, akaanza kusikia vishindo vizito vya mtu akikimbia kusogelea nyumba yao. Mapigo ya moyo yakaongezeka kasi kwa uoga uliomjia ghafla, na vishindo vya mtu huyo aliyeonekana kuvalia buti za kijeshi vilikuja na kuishia mlangoni. Hapo Dennis nusu ajikojolee akakumbuka kuwa amefunga mlango kwa ufunguo, na hapo akaona kitasa cha mlango kinyongwa, lakini mlango haukufunguka. Hapo ikafuatiwa na sauti ya mtu ikiita, "Baba Franci, Baba Franci." Ilikuwa ni sauti ya mke wake mpendwa Jacqueline, ambaye aliita kwa sauti ya chini sana kama vile hakutaka watu wasikie. Na moja kwa moja Dennis akahisi ya kuwa mke wake yupo kwenye hatari, hivyo haraka haraka akainuka na kwenda kumfungulia. Akamwona mke wake akiingia ndani kwa kasi ya ajabu. Dennis alipigwa na butwa, sio kwa kasi aliyoingia nayo mke wake, ila kwa mavazi aliyorudi nayo mke wake, ambaye aliondoka akiwa amevalia gauni refu jekundu na viatu vya mchumio vyeupe, lakini sasa alimwona amerudi akiwa amevalia suruali ya kaki yenye muundo wa nguo za kijeshi za kupigania vita, yani combat. Juu alivalia t-shirt nyeusi, mkononi alibeba begi dogo jeusi. Analikumbuka ili begi toka mara ya kwanza alipomwona nalo miaka 2.5 iliyopita, akiwa anajihusisha na biashara za kuuza chakula, yani mantilie, lakini sasa lilikuwa linakaa wanakoraza gari kwenye parking kwenye makorokoro ya vifaa vibovu. Jacqueline au Mama France alikuwa amevalia buti nyeusi zenye shingo ndefu kama za wanajeshi. Kikubwa zaidi ambacho kilimshtua ni damu zilizokuwa zimetapakaa kwenye uso wake na mikononi mwa mke wake huyo, hata kwenye suruali, lakini kwenye t-shirt haikuonyesha kutokana na kuwa ni ya rangi nyeusi. Wakati huo ving'ora vikizidi kusogea upande wao, Dennis alimshuhudia mke wake akipitiliza mbio mbio na kuingia jikoni, na kabla haujasikika mlango wa kutokea nje upande wa jikoni ukifunguliwa, na baada ya sekunde chache akasikia mlango ukifungwa na mke wake akarudi sebuleni. Dennis alikuwa amerudi na kukaa kwenye kochi na mwanae wakiwa wapo kimya, akimtizama mke wake kama ndo mara ya kwanza anamuona. Wakati wanao ving'ora vya polisi vilikuwa vinasikika nje ya nyumba yao. Jacqueline aliwatazama mumewe na mwanae, akataka kusema jambo, lakini alikatishwa na sauti kali kutoka nje ya nyumba yao, ni kutoka kipaza sauti kama kile cha kuuzia dawa za panya. Jacqueline Michael Nyati, hili ni jeshi la polisi na tuko nje ya nyumba yako na silaha za moto. Fungua mlango utoke nje ukiwa umeweka mikono juu, vinginevyo utatumia nguvu kuingia humo ndani. Dennis na mke wake wote kwa pamoja walioangalia mlango, na ile sauti kwenye kipaza sauti ikarudia tena maneno kama yale ya mwanzo. Dennis akiwa haelewi kinachoendelea au mke wake amefanya nini. Jacqueline yeye alimtazama mumewe na mwanae kisha akamwambia mume wake, Dennis, kesho njoo tuonane, popote utakaponipeleka utafahamu kila kitu. Akaitoa simu yake mfukoni na kumkabidhi mume wake. Mwambie baba nimekamatwa, lakini kazi nimeshaimaliza. Usisahau pia kesho kuja mahabusu yoyote ile atakayopelekwa. Dennis aliitikia kwa kichwa huku akiwa amejawa na wasiwasi kiasi kwamba akaanza kumwogopa mkewe.
Hapo Dennis alimuona mkewe Mama France au Jacqueline akifungua mlango taratibu. Mara mwanga wa taa za magari ya polisi ulimpiga machoni, akapandisha mikono juu kama alivyokuwa ameamriwa, akatoka nje kabisa. Simama hapo ulipo, kisha piga magoti na weka mikono yako nyuma ya kisogo. Kile kipaza sauti kikapaza sauti na Jacqueline akafanya kama alivyokuwa ameamriwa, na hapo haraka sana askari polisi 6 wakiwa na silaha aina ya SMG submachine gun kwenye mikono yao. Pia wamevalia mavazi maalum ya kuzuia risasi, yani bulletproof, na kofia za chuma. Wakamzingira Jacqueline huku wakimuelekezea mitutu ya bunduki zao. Kitendo kile kilimshangaza sana Dennis ya kwamba mke wake amefanya kitu gani mpaka awekwe chini ya ulinzi namna ile. Wakati huo Dennis akishuhudia kundi kubwa la askari wengine wakiwa wamevaa kama wenzao, pia mikononi walikuwa na silaha tofauti tofauti kama bastora, SMG, Uzgan. Walikuwa wamezunguka nyumba nzima. Kiukweli ungezani wanapambana na kundi kubwa la majambazi au magaidi waliojaribu kuiba ikulu. Wakati wale askari wakiwa wamemsogelea Jacqueline na kumlaza chini kifudifudi wakimfunga pingu mikono kwa nyuma, yani mgongoni. Akaonekana akisogea polisi mmoja mwenye nyota tatu, yani inspector. Alipofika aliachia tabasamu pana, akachuchuma alipolala Jacqueline, akasogeza mdomo wake sikioni mwa Jacqueline na kumwambia, upo chini ya ulinzi mshenzi wewe, utalipa vifo vyote. Jacqueline alikuwa anamtazama huyu inspector kwa hasira na ghadhabu, kisha kwa shida sana kutokana na ukandamizwa na goti na askari mmoja akamwambia yule inspector, nitakuja kuongea na wewe, sidhani kama unajua unachokifanya. Hapo yule polisi mwenye nyota tatu akatabasamu tena, tabasamu lilochanganyikana na hasira kali sana. Ulishindwa kuongea na mimi kabla hujafanya upuuzi wako, utaongelea mahakamani, alisema yule inspector huku akimtazama Francis kwa dharau kubwa sana. Lakini cha ajabu Jacqueline akatabasamu, tabasamu lilochanganyikana na maumivu ya kuminywa na wale askari. Mahakamani? Sijajua nani atakayeenda mahakamani kati yangu mimi au wewe, ila ukweli ni kwamba kesho nitakuja kwako jioni. Kwa maneno hayo yalionekana kumchukiza sana yule inspekta. Pelekeni ndani ya gari takataka. Wakati huo Dennis akiwa amembeba mwanae France alikuwa amesimama mlangoni akimtizama mkewe aliyekuwa yuko chini ya ulinzi na kundi kubwa la polisi ambalo lipo kamili na silaha za kimapambano mikononi. Na sasa alishuhudia mkewe akipelekwa kwenye gari, lakini kabla Jacqueline hajaingizwa kwenye gari aligeuza kichwa chake na kuwatazama mume wake na mwanae France, na macho yao yaligongana. Jacqueline aliachia tabasamu lililoongeza machungu moyoni mwa Dennis, huku mwanae France akianza kuangua kilio akimlilia mama yake. Yule jamaa mwenye nyota tatu inspector alimfuata Dennis pale mlangoni aliposimama na mwanae, huku akiwapa ishara polisi wenzake kupekua ile nyumba yote. Na zani wewe ndio mume wake na Jacqueline Michael Nyati, aliuliza yule polisi mwenye nyota, na Dennis alitikisa kichwa. Mkeo anashikiliwa na polisi kwa kuhusiana na mauaji mfululizo ya watu zaidi ya 20, wakiwemo viongozi wa dini na wafanyabiashara wakubwa. Maelezo zaidi utayapata kesho, fika kituo kikuu cha polisi ambako mkeo atakuwepo pale akisubiri kushtakiwa. Aliongea yule inspekta, kisha akageuka na kuelekea kwenye magari akifuatiwa na askari wake, huku wengine wakitoka nje ya nyumba ya Dennis wakipiga kelele kila mmoja. Hakuna kitu. Wote wanaingia kwenye magari yao wanaondoka kwa kasi ya ajabu, na gari aliyopakizwa Jacqueline au Mama France ilikuwa katikati ikilindwa na askari wenye silaha waliokuwa wamening'inia kwenye magari ya wazi, yani defender, nyuma na mbele. Baadhi ya raia ambao walishaanza kutoka majumbani mwao walishangaa na kuanza kuongea kila mmoja la kwake, lakini ukweli ni kwamba Dennis pekee ndio aliyeambiwa mkewe ameua watu zaidi ya 20, kitu ambacho hakikumwingia akilini hata kidogo, kwamba mke wake ni muuaji. Jinsi anavyofahamu ni mpole na mtaratibu na mnyenyekevu mwenye huruma, itakuwaje auwe watu 20? Dennis alikuwa ameshaingia chumbani na mwanae France aliyekuwa ameshapitiwa na usingizi. Yeye usingizi uligoma kabisa, akachukua pombe kwenye friji na kuendelea kunywa. Akakumbuka ya kuwa mke wake aliingia gereji usiku ule huku akiwa na begi dogo jeusi. Hakutoka nalo na polisi hawajaliona. Akainuka haraka haraka na kwenda kule gereji wanapopaka gari yao aina ya Toyota Noah. Akaanza kutafuta lile begi pale alipokuwa analionaga siku zote, lakini hakuliona. Alitumia muda mrefu sana lakini hakuliona kabisa. Akajilaumu kwa nini hakuwahi kulipekua hata siku moja toka ameanza kuliona. Akarudi chumbani na kujilaza kitandani huku akiendelea kunywa bia. Akaanza kuwaza miaka miwili na nusu nyuma.
Kipindi alipokutana na Jacqueline ama Mama France enzi hizo akiwa anauza mantilie, akavuta kumbukumbu jinsi siku ile alipomuona usiku akiwa anawakimbia watu waliokuwa wanataka kumbaka nyumbani kwa mama aliyekuwa anakaa naye. Na ndipo alipoamua kumsaidia, ikiwa ni pamoja na kuwahudumia wazazi wake waliopo Songea, wakitegemea msaada wa mtoto wao Jacqueline. Na japo hakuwahi kuwaona wala kukutana nao, lakini wazazi hao walitokea kumpenda na kumshukuru sana. Aliwaza mengi sana Dennis, lakini hakuona dalili ya kwamba mke wake ni muuaji. Kwa idadi kubwa ya watu, tena ni zaidi ya hapo, maana walisema zaidi ya 20. Dennis alikumbuka kitu, akainuka na kuchukua simu ya mkewe. Akatafuta namba iliyoandikwa baba, akapiga. Iliita kidogo halafu ikapokelewa. Halo Jacqueline, nipe ripoti. Aliongea mtu wa upande wa pili kwa namna iliyomshangaza kidogo Dennis. Mimi mzee, shikamo baba, alisema Dennis huku akianza kuingiwa na shaka kidogo. Oh, samahani bwana, kumbe ni wewe Dennis, unaendeleaje huko? Aliongea huyo mtu ambaye Dennis alizani ya kwamba ndiye mzee Nyati. Mzee, huku sio salama kabisa, yani nashindwa kuelewa kabisa. Hapo Dennis akamsimulia baba mkwe wake jinsi mwanae alivyokamatwa na polisi na kosa aliloambiwa kuwa Jacqueline kalifanya. Ila kabla hajakamatwa aliniambia nikujulisha kuwa kazi ameimaliza. Alimaliza kusimulia Dennis. Vipi, ile begi jeusi amekuachia au polisi wamelibeba? Dennis alishtuka tena. Ina maana huyu mzee anaweza kuwa anafahamu kilichotokea? Polisi hawajalichukua, nadhani amelificha humo ndani. Hakuwa na namna, Dennis ilimbidi ajibu tu. Okay, sikia Dennis. Wewe ni mwanaume na Jacqueline ni mke wako. Tuliza akili. Mimi nasafiri usiku huu kuja Dar es Salaam. Nitakupigia simu asubuhi nikifika Dar, tujue la kufanya. Cha msingi beba simu ya Jacqueline sehemu yoyote utakapoenda. Aliongea baba yake na Jacqueline kwa sauti ya utulivu kabisa na bila wasiwasi wowote, akimaanisha anachokisema. Japo Dennis aliona kuwa mzee huyu anaongea ndoto, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kusafiri kutoka Songea usiku ule, kwa sababu asingeweza kupata usafiri, na pia asingekuwa na pesa za kusafiria mpaka yeye amtumie, na siku zote walimtegemea yeye kwa fedha za matumizi, japo hakuwahi kumuona kwa macho baba mkwe wake zaidi ya kuwasiliana naye kwenye simu. Basi asubuhi na mapema Dennis alikuwa njiani akielekea mjini. Mwanae Francis alikuwa amelala kwenye siti ya nyuma ya Noah akiwa amefungwa kwenye siti special ya watoto. Ilikuwa ni saa 12:30, foreni ya Ubungo ilikuwa imeshakuwa kubwa, magari yaendayo mikoani yalikuwa yakitiririka kwa fujo kutoka nje ya jiji. Dennis alishasimama muda dakika 10 akisubiri trafiki aruhusu magari yaendayo katikati ya jiji. Mara akasikia simu ikiita, ilikuwa ni simu ya Jacqueline akipiga baba yake. Akaipokea. Shikamo baba, habari za Songea? Alisalimia Dennis baada ya kupokea simu. Maraba Dennis, fungua ruku ya mlango wa mbele wa abiria. Dennis hakuwa ameelewa, akageuza macho huku na huko. Unasema ni? Aliuliza kwa mshangao. Acha kuhangaika Dennis, foleni karibu inaruhusiwa, hebu toa ruku ya mlango wa kushoto. Aliongea baba Jack au babu yake na Francis kwa sauti ya utulivu tofauti na alivyokuwa amemzoea siku zote. Huwa anaongea sauti fulani hivi ya uchangamfu sana ule wa kizee. Dennis akatoa loki ya mlango wa kushoto wa gari lake na sekunde chache baadaye akashangaa kuona mlango ukifunguliwa na akaingia mtu mmoja akiwa amevalia kofia ya duara, yani jungle hat au anaita superfly, iliyokuwa imeficha sura yake kidogo. Hakuonyesha kuwa ni mzee sana, na wakati huo foreni ikafunguka na magari yakaanza kutembea, lakini Dennis akabaki ameshangaa hata asione kama magari yanatembea. Endesha gari, aliongea yule mtu ambaye hakuonyesha uzee wowote. Ni baada ya kuona Dennis anashangaa bila kuendesha gari na magari mengine yakipiga honi kumshtua akizani amesinzia. Dennis aliondoa gari na yule jamaa mtu mzima akatoa kofia kichwani mwake. Haikuwa sura ngeni sana kwa Dennis, ni kama kuna sehemu alishawahi kumuona. Hakufanana kabisa na jinsi Dennis alivyokuwa akiwaza je baba yake Jacqueline. Naitwa Michael Francis Nyati, au baba yake na Jacqueline au babu yake na Francis. Aliongea yule jamaa kwa sauti ya utulivu sana na ya upole. Haya wadau, stori ndio tunaianzia hapo, na stori hii itaenda kwa jina la Dada Mdunguaji. Dada Mdunguaji ni nani na ilikuweje mpaka akawa mdunguaji? Na maswali tulionayo ni kwamba je, ni kweli Jacqueline ni muuaji? Na imekuwaje Dennis asijue kama mke wake ni muuaji kwa miaka yote miwili na nusu aliyoishi?
Na je, ni kweli huyu ni babake mzazi na Jacqueline? Amefikaje kutoka Songea? Dennis amewahi kumuona wapi huyu mzee? Inakuwaje anamuona tofauti na alivyokuwa anawaza juu ya wazazi wake na Jacqueline? Huo ulikuwa ni utangulizi tu wa stori hii iitwayo Dada Mdunguaji. Karibu ndio tunaianza sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii iitwayo Dada Mdunguaji. Mtunzi ni yule yule mkari Bwana Edgar Mbogo, ambaye ndio mtunzi wa simulizi kali ambayo anaendelea kutrendi kwa sasa hivi inayoitwa Kiapo cha Damu. Basi leo anatuletea kigongo kikali kiapa kinaitwa Dada Mdunguaji, na kama umeikubali ile, basi sina shaka ya kwamba utaendelea kuikubali zaidi hii simulizi kali kutoka kwa Bwana Edgar Mbogo. Mimi ni Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, nawakilisha kutokea pande hizi za Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii upate kuburudika zaidi. Kumbuka Edgar Mbogo unaweza kuwasiliana naye kupitia WhatsApp nambari yake 0717 924 403. Hapa Simulizi Mix unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu 0677 062 012. Karibu tuendelee na sehemu ya kwanza ya Dada Mdunguaji. Basi Dennis alimtazama yule jamaa usoni, ni kweli alikuwa anafanana kiasi kikubwa na mke wake Jacqueline, lakini hakuwa mzee na maskini kama alivyokuwa nadhani siku zote, na wala hakuwa na dalili za kutokea kijijini kama alivyoambiwa na mke wake. Lakini ni mtu mzima aliyekaa kimazoezi akiwa amevalia nadhifu kama wazee wengine wenye uwezo wa kifedha. Usijiulize maswali mengi Dennis, utafahamu kila kitu muda ukifika, aliongea mzee huyu. Na baada ya hapo alichokifanya mzee Michael Francis Nyati alimkabidhi Dennis vitu viwili. Kimoja ni kifaa kidogo kama kishikizo cha nguo chenye kushika kwenye kitambaa kutokana na aina ya kitambaa kilichotengenezwa, kingeweza kunasa kwenye kitambaa chochote. Na pia alipewa kipakti kidogo sana kama punje moja ya karanga chenye unga mweusi. Jitahidi umkabidhi Jacqueline pasipo mtu yoyote kuona. Ukitoka nipigie simu, nadhani utakuwa na jibu la kunipa juu ya huko uendako, aliongea mzee Nyati na kuonyesha ishara kuwa Dennis apaki gari pembeni kwenye kituo cha daladala, na wakati huo nyuma yao likapaki gari aina ya Toyota GX jeusi ambalo muda mrefu aliona likiwafuata nyuma yao, lakini hakutilia maanani. Mzee Nyati akashuka na kwenda kuingia kwenye GX kisha likaondoka likampita pale aliposimama Dennis, na hapo alimwona dereva wa gari hilo alikuwa ni mwanamke aliyevalia vizuri na kukoleza urembo wake. Japo alikuwa ni mtu mzima, lakini uzuri wake ulionekana vyema kabisa. Yule mwanamke alimpungia mkono naye akapunga. GX likapotea machoni mwake na maswali mengi yakazidi kichwani mwa Dennis, ni nini kinachoendelea? Toyota GX maskini kuja da usiku, kukamatwa kwa mke wangu. Nitajua ukweli, aliwaza Dennis huku akiingiza gari barabarani pasipo kuangalia. Alikosa daradara na mwendesha pikipiki bodaboda walioishia kumshushia matusi mazito. Dennis hakujali, akaendelea na safari yake. Na saa 1:15 Dennis alikuwa anapaki gari lake kwenye maegesho ya magari ya kituo kikuu cha polisi kilichopo Kariakoo. Askari walikuwa wametapakaa eneo hili na walikuwa vikundi vikundi. Dennis aliwasikia wale polisi wakisimuliana aliyotokea jana usiku, jinsi mwanadada alivyofanya mauaji na kuwasumbua polisi kwa muda mrefu, sasa amekamatwa. Dennis akambeba mwanae alipitiliza mpaka ndani kabisa ya mapokezi, huku akijua kabisa ya kuwa anayezungumziwa ni mke wake, jambo ambalo hakuliamini kabisa. Na pale mapokezi alimkuta polisi mwanamke, akajitambulisha na kuomba kuonana na mtuhumiwa aliyekamatwa jana. Jina lake ni Jacqueline. Ukweli inspekta yule wa jana hakuwepo pale kituoni. Alikuja mara moja na kuelekea hospitali kumwona majeruhi aliyejeruhiwa jana, akinusulika kuuawa jana usiku. Lakini kama angekuwepo pale kituoni, hakutaka mtu yoyote aruhusiwe kuongea na Jacqueline, japo maagizo ya mwanzo kabisa yalisema ya kuwa anayeruhusiwa kumwona Jacqueline ni mume wake tu. Basi yule polisi mwanamke alimruhusu Dennis kuingia kumwona mke wake kwa sharti moja tu la kumwacha mtoto pale mapokezi. Haikuwa tatizo kwa Dennis wala Francis, maana mtoto huyu hakuwa mliaji sana. Dakika chache baadaye Dennis alikuwa ndani ya ukumbi mmoja mkubwa amekaa kwenye kiti akitazamana na mke wake Mama Francis, akiwa amefungwa pingu mkononi na miguuni.
Jacqueline hakuonyesha wasiwasi wala kujutia lolote. Walikuwa wameshakumbatiana na kupigana mabusu kidogo kabla ya kukaa pamoja kwa kutazamana pamoja na watu wawili watatu, na wao wakiongea na maabusu wao, na wengi wao wakiwa ni wanasheria. Vipi baba, amekutana naye? Aliuliza Jacqueline kwa kitabasamu, na hapo Dennis akakumbuka jambo. Ina maana hata unajua kwa baba yako amekuja Dar alafu? Jacqueline alimkatiza mume wake kuongea kwa kumfanyia shh na kwa sauti ya chini sana. Tulia Dennis, hutaki kuendelea kushangaa, kubaliana na unachokiona. Si umeshafika, nitakueleza kila kitu mume wangu. Hapo Jacqueline akatazama kushoto na kulia, akaona polisi wapo mbali kidogo, akamtazama Dennis akaachia tabasamu. Dennis, ni kweli mimi nimeua. Nimeua watu wengi sana, zaidi ya 20, wakiwemo viongozi wa dini na wafanyabiashara wakubwa. Hapo Dennis alishtuka kidogo kama anataka kusimama na kukimbia, lakini Jacqueline akamshika na kumbana mikono. Labda nikueleze kwa nini niliyafanya yote. Naamini utaelewa tu. Hawa wote niliowaua walikuwa ni watu wabaya sana, tofauti na watu wanavyodhania. Jacqueline aliongea huku Dennis akiwa katulia akijitahidi kuondoa wasiwasi ya kuwa alikuwa akilala kitanda kimoja na muuaji ambaye alikuwa akitafutwa na vyombo vya dola zaidi ya miaka miwili, licha ya kuwa mke wake ni mwanamke mrembo na pia alimuonyesha upendo wa hali ya juu sana. Naona nianze kuelezea tokea mwanzo ili unielewe, aliongea Jacqueline akiachia tabasamu laini lililomweka sawa Dennis, tabasamu ambalo aliliona kwa mara ya kwanza miaka miwili na nusu iliyopita. Basi historia iliyomfanya mpaka mwanadada huyu akawa muuaji kiasi hicho ni hii hapa, na tunaianzia nyuma kabisa yapata mwaka 1988 ikiwa ni mwezi wa pili. Iko hivi. Tega sikio nikusimulie ili ujue kwa nini Jacqueline aliyafanya haya yote, yani alitekeleza mauaji haya yote. Tunaanza hapa. Mwaka 1988 mwezi wa pili, askari 7 wa jeshi la ulinzi kikundi maalum cha wadunguaji yani sniper kutoka Tanzania walikuwa ndani ya msitu mnene nyuma ya milima ya Nyiragongo nchini Congo DRC. Baada ya kumaliza misheni yao ya kuteketeza kambi ndogo la waasi iliyozuia njia kuelekea mji mmoja mdogo wa Lubero kaskazini ya jimbo la Kivu Kaskazini, ili kuwawezesha wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kufikisha huduma za kijamii mji huo wa Lubero. Na sasa walikuwa wakisubiri usafiri wa helikopta ambayo ilitakiwa iwapeleke moja kwa moja mpaka Kigoma, Tanzania, ambako wangekuta gari linawasubiri kuwapeleka Dar es Salaam. Na kila mmoja wao alikuwa amevalia sare za kijeshi zimekazwa kwenye vita, kofia nyekundu damu ya mzee. Pia vifuani mwao alikuwa amevalia vazi maalum la kuzuia risasi, yani bulletproof. Na pia kila mmoja wao alikuwa amebeba silaha yake aina ya minigun sniper rifle akiwa ameweka kwenye mfuko wake maalum. Pia kila mmoja wao alikuwa ana begi lake la vifaa binafsi, huku viunoni mwao wakiwa wamening'iniza bastora, visu na kamba. Wanajeshi hawa ambao walikuwa wameshamaliza jukumu lao lililowaleta nchini humu walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Ni kutokana na kuhudhuria misheni mbalimbali wakiwa pamoja, na muda wote walikuwa wenye furaha kubwa sana kutokana na kumaliza salama misheni yao. Kumbe basi askari mwenzao mmoja ambaye ni Michael Nyati mwenye cheo cha private, akiwa ndiye askari mdogo kuliko wote kwa cheo na pia mwenye umri mdogo, wakati walipokuwa katika mapambano yaliyodumu kwa masaa machache yaliyopita, aliokota begi dogo jeusi la ngozi likiwa limesheheni almasi nyingi ndani yake zilizokuwa zimeandaliwa kwenda kubadilishana na kontena zilizokuwa zimesheheni silaha kutoka Urusi. Michael alificha lile begi kwenye begi lake kubwa kwa malengo ya kuwa akifika nyumbani Tanzania angeuza na kujipatia fedha nyingi sana za kuendesha maisha yake. Lakini baada ya kuwaza sana akaona haitakuwa vizuri kama atawanyima wenzake. Hivyo aligawa kidogo zilizobaki ndani ya begi dogo jeusi akaziweka kwenye begi lake kubwa la kijeshi, kisha akawaambia wenzake kuwa ameokota almasi. Akawaonyesha. Vilikuwa ni vipande 7 vyenye ukubwa wa kidole gumba cha mguuni cha mtu mzima. Hivyo alihitaji kuwapatia moja moja kila mmoja, maana kwa ukubwa wa kipande kimoja cha almasi hizo ungeweza kuthaminisha na fedha nyingi sana ambayo mtu angeuza kwa fedha ambayo angetumia miaka mingi sana pasipo kuhangaika na kitu kingine. Lakini basi pasipo kujua kuwa vile vipande vya almasi vilienea kwa idadi ya watu wote 7 na kwamba kipande kimoja kingetosha kuwapatia utajiri mkubwa, Michael Nyati aliwashuhudia wakubwa wake hao wa kazi wakigombania zile almasi. Waligombana sana hadi mkubwa wao kabisa Meja Ernest Masinde alipotumia dakika 3 kuwatuliza askari wake, na walipotulia yule afande Meja Masinde akamgeukia kijana mdogo Michael. Private Nyati, hebu tuambie hizo nyingine ziko wapi? Masinde wakati anauliza swali hilo alikuwa amekunja uso wake akionyesha hakuwa na masihara wakati ule. Alimsogelea Michael taratibu akichoma bastora. Kikweli Michael alijua asipotoa zile almasi mwisho wake umefika, maana kwa jinsi alivyomuona Masinde amekunja sura akajua ya kuwa hakuwa na utani kabisa. Basi taratibu akafungua begi lake na kutoa kile kibegi kidogo cheusi. Wakati huo mfuko wa silaha kubwa ya kudungulia mbali Mangan sniper rifle ukiwa begani. Alipomaliza kutoa kile kibegi chenye almasi, kabla hata hajampatia ule mfuko wa afande wake Masinde, Michael alihisi kitu kizito kimgonga kifuani kwa nguvu sana na kumsukuma nyuma, ikamrusha juu huku akisikia mlipuko wa risasi kutoka kwenye bastola iliyokuwa mikononi mwa afande wake Masinde. Michael akiwa ameng'ang'ania kile kifuko cha almasi, japo almasi chache ziliondoka chini, na huku akiliachia begi lake kubwa la vifaa binafsi, na wakati huo silaha kubwa ikiwa ipo begani, bastora na kisu kiunoni. Michael alitupwa hewani akielekea kwenye korongo kubwa sana la kutisha. Swali ni kwa nini Jacqueline ameua viongozi wa dini na wafanyabiashara? Ndio hapa tunajaribu kutafuta majibu. Lakini kiongozi huyu wa kijeshi anampiga risasi askari mdogo kwa lengo la kumnyang'anya almasi zote alizozipata. Je, Michael atafanyaje kujiokoa? Na hao wanajeshi wengine ni wakina nani? Endelea nami katika sehemu ya kwanza. Tunaendelea bado na tutajaribu kujua nini kilichotokea. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza ya Dada Mdunguaji. Bila shaka unaendelea kunielewa. Kama unanielewa, dondosha comment yako hapo chini kwamba nakuelewa, halafu endelea kuwa nami. Tuendelee kujua nini kilitokea mpaka dada huyu kufikia hatua ya kuua watu wote hawa. Twende pamoja. Meja Masinde na wanajeshi wenzake walishuhudia Michael akitupwa hewani kwa nguvu ya risasi iliyochomoka kutoka kwenye bastola ya Meja Masinde na kugonga kwenye kifua cha Michael na kukutana na bullet proof, huku baadhi ya vipande vya almasi vikitawanyika na kudondokea pembeni. Private Michael alidondokea kwenye maporomoko marefu yenye miti na nyasi nyingi sana. Meja Masinde na askari wenzake walijaribu kuchungulia kule bondeni, lakini hawakumuona kijana huyo mdogo kutokana na umbali wa korongo hilo alikoangukia na kuzuiwa na nyasi ndefu zilizokuwa zimezungukwa na miti mikubwa na kusababisha giza nene kiasi cha kushindwa kuona kule chini. Wakina Masinde waliokota zile almasi na kugawana sawa kwa sawa, wakionyesha kufurahi na kuunga mkono tukio lile, maana walijua kuwa wakifanikiwa kufika Tanzania wangekuwa matajiri wakubwa sana kwa vipande vile vya almasi. Wakakubaliana kutoa taarifa ya kutoweka kwa askari Private Michael Nyati kwamba ametoweka katika mapigano na hawajui alikoelekea, wakiamini ya kuwa Private Michael ameshapoteza maisha. Na muda mchache baadaye helikopta ilifika na askari wote sita waliobaki wakiongozwa na mkuu wao Meja Masinde walipanda helikopta kwa kutumia kamba maalumu, wakiliacha begi la mwenzao pale msituni, maana hawakutaka ushahidi. Wakatoweka angani kuitafuta Tanzania, wakiamini ya kuwa mwenzao Private Michael ameshafariki dunia. Walisafiri kwa muda wa saa moja mpaka kutua nchini Tanzania kwenye kambi ndogo ya jeshi saa 10 jioni. Wakaingia kwenye gari aina ya Land Rover 110, yani Defender 2, wakigawana watatu watatu. Wakaondoka kuelekea Dar es Salaam ambapo walitumia siku moja na nusu kufika Dar es Salaam. Waliingia saa 3 asubuhi na kuripoti kwenye kitengo cha operesheni za siri, wakitoa taarifa yao ya mission kuwa ilifanikiwa, ila mmoja wao amepotea katika msitu wa Nyiragongo. Mkuu wa kitengo Brigadier Jane Sud Hassan alipokea taarifa zile kwa masikitiko makubwa, maana licha ya kuwa kijana yule alikuwa mchapakazi wa kutegemewa na mtu aliyekuwa anatumia akili za ziada kusaidia na kuwaokoa wenzake na kufanikisha mapigano yote wanayotumwa kikazi. Pia alikuwa ni kijana mdogo sana mwenye umri wa miaka 22 akiwa ana miaka miwili tu kazini.
Baada ya kutoa ripoti yao, kina Masinde na wenzake watano wakaruhusiwa kupewa mapumziko ya mwezi mmoja, huku jeshi likipanga kuificha siri hii mpaka watakapopata ukweli kamili au kuiokota maiti ya askari Michael Nyati, na endapo akipatikana mzima ashtakiwe katika mahakama ya kijeshi kwa utoro. Basi tuje upande wa kilichotokea kwa bwana Michael Nyati baada ya kupigwa risasi. Michael alishuhudia akirushwa kwa nguvu pasipo na balance yoyote. Hakuwa na pa kujishikilia zaidi ya kibegi kidogo cheusi na begi lenye silaha kubwa Magnum sniper rifle. Alisukuma na risasi na kumtupa pembeni, akajiona akielekea kwenye korongo refu. Aliambaa hewani akajigonga kwenye miti na mawe makubwa. Kijana huyu alitumia sekunde kadhaa akielekea chini pasipo kujua kule bondeni kupoje. Ghafla alijigonga kwa nguvu kwenye jiwe kubwa maeneo ya kifuani, kifua ambacho kilikuwa na vazi la kuzuia risasi, yani bulletproof. Basi wakati hizo kumbukumbu za aliyomtokea zikirudia kichwani mwake, mara akasikia kitu chenye ubaridi kikiwa kwenye paji la uso wake. Aligeuka na kuhisi kwamba ni kama maji kabisa, huku mwili wake ukiwa ni tofauti kabisa, kama hakuwa amevaa nguo kabisa. Basi taratibu akajaribu kufungua macho yake. Naam, alikutana na sura ya msichana mrembo sana akitabasamu huku akitoa kitambaa kilichoroa maji kwenye paji la uso wake. Michael alijawa na uoga, hakutegemea kitendo cha kufumba na kufumbua akutane na sura ya msichana mrembo, wakati muda mfupi tu alikuwa akiporomoka kwenye korongo ndani ya msitu mnene. Akamtazama vizuri yule msichana mdogo kiasi ambaye alikuwa amevalia nguo zilizochakaa ambazo hazikuweza kuuficha uzuri wake. Akamwona bado akiwa anatabasamu. Hapo Michael akajaribu tena kuinuka, lakini maumivu makali kifuani mwake yakamzidia na kumfanya arudi chini, huku akishika kifuani kwa maumivu makali. Akagundua kama bulletproof haipo mwilini mwake, na sio hivyo tu pekee, bali aligundua kuwa hakuwa na nguo hata moja mwilini zaidi ya shuka lake la kijeshi. Na kilichomshangaza ni kwamba shuka hiyo aliiacha kwenye begi kule juu wakati akiporomoka. Sasa ilikuwaje amefunikwa? Mtanzania unalamuka sasa. Kiswahili chenye lafudhi ya Kikongo aliongea yule binti kwa sauti ya taratibu sana iliyoambatana na tabasamu la furaha na matumaini. Michael alimuona yule msichana akiinuka na kutoka nje mbio mbio. Michael akapata nafasi ya kuchungulia na kweli hakuwa na nguo hata moja ndani yake. Alijaribu kugeuza macho yake huku na kule mle ndani, akaona ni kibanda kidogo kilichokuwa kimejengwa kwa miti na nyasi, mfano wa vibanda ambavyo walishuhudia kwenye kambi moja ya waasi ambao walitoka kuwashambulia. Mle ndani mlikuwa na vitu vichache, nguo zilizotundikwa kwenye kamba zikiwemo na nguo zake za kijeshi, vyombo vya kupikia, nguo chakavu za kike na mabegi yake yote matatu, yaani lile kubwa aliloliacha kule juu na lile la silaha. Na hapo alishangaa kidogo, begi kubwa la mgongoni aliliacha juu kabisa kule walipokuwa kina Masinde na wenzake. Sasa huku limefikaje? Na haya mambo yamefanyika muda gani? Mbona ni kufumba na kufumbua tu? Wakati anajiuliza maswali hayo, mara akarudi yule binti mrembo sana akiwa ameongozwa na watu watatu, mwanaume mmoja akiwa na bunduki aina ya SMG, pia wanawake wawili, mmoja akiwa na mama makamo akiwa na sufuria mkononi lilionyesha kwamba linatoka jikoni, maana lilikuwa linafuka moshi. Pia mdada ambaye ni kijana sawa na yule mwanaume, naye alikuwa na SMG mkononi. Hapo Michael akajua kwamba ameingia choo cha kike, maana watu hawa walionekana wazi kuwa ni waasi. Kumbuka simulizi hii Jacqueline anamsimulia Dennis ili aweze kujua nini kilichomfanya mpaka yeye akaanza kuwaua viongozi wa dini na wafanyabiashara wakubwa. Naanza kupata maswali hapa. Je, wale wanajeshi baada ya kupata utajiri kutoka kwenye zile almasi, inawezekana ndio walioamua kuwa wengine viongozi wa dini na wengine wakawa wafanyabiashara? Sijui, najaribu kuwaza tu, ila endelea kuwa nami, tutaendelea kujua, maana inawezekana Michael ameingia kwenye mikono ya waasi. Basi tuendelee. Na swali litabaki kuwa ni je, huyu Jacqueline kweli ni mtoto wa Michael ambaye ndio mwanajeshi aliyekuwa amedhulumiwa haki na wenzake na kutaka kuuawa? Na inakuwaje Michael aje kumtumia mtoto wake katika kulipiza kisasi? Basi endelea kuwa nami, tupo bado sehemu ya kwanza ya simulizi hii iitwayo Dada Mdunguaji. Tuendelee kidogo. Jambo rafiki, unalamuka? Alisalimia yule kijana wa kiume akionyesha kuwa katika hali fulani ya urafiki. Michael akiwa katika hali ya kuondokewa na wasiwasi wa kuwa wale jamani watu wabaya, akajaribu kujibu, lakini alijikuta akishindwa kutokana na sauti.
Lakini akajikuta akishindwa kutoa sauti kwani alijisikia maumivu makali kwenye mbavu, akijishika kifuani akikunja uso kwa maumivu. Bado inagonjwa sana, kifua inaluma, hawezi sema chochote. Aliongea yule mama wa makamo huku akiweka sufuria lile chini na kuchukua kitambaa na kukiweka kwenye yale maji ya moto yaliyokuwa yamechanganywa na majani ya vipande vya mti fulani. Kisha akakitoa kile kitambaa na kuikamua kidogo na kuanza kumkanda Michael maeneo ya kifua chake. Maumivu makali yalimjia Michael na kumfanya apige kelele zilizosindikizwa na maumivu ya kifuani mwake. Rafiki, hakuna dawa inakosa buchungu, aliongea yule kijana akitoka nje akifuatiwa na yule mdada. Mle ndani akabaki yule mama mtu mzima na yule binti mrembo, na baada ya kumkanda kidogo yule mama akamwambia yule binti, Anita, chamusha maji umsafishe ule mgonjwa. Yule binti aliinuka na kutoka nje. Hakuna matatizo mu Tanzania, utapona na kurudi kwa nyumba eh. Yule mama alichukua kile kitambaa pamoja na sufuria lake akatoka nalo nje. Michael alianza kujiuliza, hawa watu ni watu gani hawa? Akiwa na maana ya kuwa ni maadui au marafiki kama wanavyojiita wao. Maana wana silaha na pia wameshagundua kuwa yeye ni Mtanzania na sio Mkongo mwenzao. Wakati akiwazayo, Michael aliendelea kuzungusha macho yake ndani ya kile chumba kukagua vizuri. Anagundua kwa pembeni yake palikuwa pametandikwa ngozi ya mnyama kama ya ng'ombe na kipande cha shuka juu yake, na pia aligundua kuwa na yeye pia alikuwa amelalia kipande cha ngozi kama kile kilicho pembeni yake, ikionyesha ya kuwa kuna mtu alikuwa akilala mara pale. Na baada ya dakika 10 akarudi yule msichana mdogo ambaye alikuwa na miaka kati ya 18 ama 19 hivi, akipishana miaka michache sana na Michael, ambaye sasa Michael alishajua jina lake kuwa anaitwa Anita. Alikuwa amebeba sufuria kubwa la maji, akaliweka chini pembeni kabisa ya Michael, kisha akaenda kwenye nguo zilizokuwa zimetundikwa kwenye kamba iliyofungwa mle ndani ya kibanda, akachukua kanga moja chakavu, akarudi pale alipokuwa ameweka maji. Na muda wote Anita alikuwa akitabasamu kwa kiona aibu, aibu ile ya kike. Anita akaloweka ile kanga ndani ya maji kisha akaitoa, akaikamua kidogo, alafu akaanza kumfuta nayo Michael, ambaye sasa alikuwa akimuona vizuri kabisa yule binti ambaye licha ya kuwa na sura ya uzuri iliyojaa aibu, pia alikuwa ana umbile la kuvutia sana. Michael alimuona yule binti mzuri akimfuta taratibu na kwa umakini mkubwa sana. Alimuona akimuinua mkono mmoja baada ya mwingine na kumfuta kwenye makwapa yake, akafuatiwa shingoni, usoni, pia akashuka mpaka kwenye maeneo ya tumbo, akiruka kifuani. Nadhani aliepuka kumwongezea maumivu. Kisha akiwa amekunja ile shuka aliyojifunika Michael mpaka kiunoni, hapo yule binti Anita alipenyeza mkono wake ndani ya shuka huku akitabasamu na kuangalia pembeni kwa aibu hadi sehemu za siri za Michael na kuanza kufuta sehemu inayozunguka dudu ya Michael. Ilifika wakati akaanza kuifuta dudu yenyewe huku bado akitazama pembeni kwa aibu ya kisichana. Na kwa upande wa Michael hakuhisi chochote kutokana na hali ya maumivu ya kifua. Anita alipomaliza kusafisha sehemu hiyo nyeti, alimalizia miguuni na mapajani kisha akamfunika vizuri na kutoka nje. Nusu saa baadaye Anita aliingia na supu ya samaki kwenye bakuli kubwa kwa umakini, japo maumivu kidogo yalikuwepo. Anita aliinua kichwa cha Michael na kukilaza kwenye mapaja yake na kuanza kumnywesha supu kwa kimlisha minofu ya samaki. Muda wote huo Anita alikuwa mwenye tabasamu usoni mwake na wakati mwingine akimsemesha Michael ambaye hakuwa akimjibu japo alitamani kujibu. Mtanzania usikuwe na oga, si tuko rafiki wa BN. Tunapenda vile mnatusaidia muvita. Michael alitamani kujua umri wa huyu binti lakini hakuweza kuongea, maana alikuwa ni mzuri, mwenye umbo zuri, pia alimuonyesha upendo wa hali ya juu sana. Licha ya kuwa katika mazingira magumu ya kimaskini na shida, lakini Anita alionekana wazi uzuri wake. Michael alikaa na Anita muda wote akimhudumia. Wakati mwingine mama mtu mzima alimkabidhi dawa Anita na kumpaka Michael mpaka jioni ilipoingia, ndipo alipowaona tena wale vijana wawili wa kike na wa kiume wenye SMG. Safari hii walikuwa wameongozana na watu wengine wanne wenye umri sawa na wao. Kwa makadirio walikuwa na miaka 25 hivi mpaka 32, wote wakiwa na silaha mikononi mwao. Ndo yule Mtanzania wa jana? Mmoja kati ya wanaume walioongezeka aliuliza. Ndio yeye, lakini bado hawezi ongea, alijibu kijana yule aliyekuwepo asubuhi. Anthony, walishakapatia chakula asije kufa kwa njaa ule, aliuliza mmoja wao akiuliza yule ambaye alikuwepo asubuhi. Ndiyo, wameshinda akimpa supu, hawezi kula bugari, ni mgonjwa sana.
Walitoka nje, Michael akiwasindikiza kwa macho akitamani kuongea nao jambo, lakini alishindwa. Lakini Ugaso yuko msoda wa kweli yani. Yaani anaanguka huku refu anafanya siku moja tu anadamuka. Alisikika mmoja akiongea akiwa nje ya kibanda akimaanisha, lakini mvulana mwanajeshi wa kweli yani. Yaani anaanguka kutoka kule juu na anashinda siku moja tu akiwa amezimia alafu anaamka. Michael aliwasikia na akawaelewa wale jamaa japo kwa kuungaunga. Akafahamu ya kuwa ile tukio la yeye kupigwa risasi na Meja Kasinde ilikuwa ni jana, yani siku iliyopita, na kwa hiyo wenzake wengine wameshafika nyumbani Tanzania. Jioni Anita alimsaidia tena Michael kwa kumlisha viazi mviringo na supu ya maini ya swala. Alipomaliza akamlaza tena na kumfunika, kisha yule binti akatoka nje. Giza lishatanda, msitu ulikuwa kimya. Akashuhudia wale vijana waliomzidi umri wakijipanga kwa ajili ya ulinzi, ambapo waliingia wawili wawili, mwanaume na mwanamke. Na baadaye aligundua ya kuwa wale vijana walikuwa wakiishi kipea, yani walikuwa ni mke na mume. Kasoro yule mama mtu mzima na Anita ndio ambao hawakuwa na wanaume. Pia Michael kwa siku ile moja aliyokaa pale akiwa amezinduka, aligundua uwepo wa watoto kadhaa wadogo mara pale. Usiku ule msitu ulikuwa kimya kabisa. Zaidi alisikia sauti za wanyama wakali na ndege wa usiku, huku kwa mbali akisikia sauti ya mfumo wa maji ikionyesha kulikuwa na maporomoko ya maji jirani na eneo lile. Michael aliwaza juu ya hatima yake mara pale ambapo alionekana kuwa ni katikati ya msitu. Akawaza juu ya wenzake ambao aliwaona kama maadui zake, kuanzia Meja David Masinde, Captain Alex, Lieutenant Kaijage, Sergeant Masayo, Sergeant Chilumba na Sir Meja Kileo. Akawaza endapo atafanikiwa kurudi Tanzania lazima alipe kisasi kwa watu wote waliokuwepo eneo lile pasipo kujali yupi ni yupi na alifanya nini. Pia akawaza kile kibegi kidogo cheusi kilichokuwa na almasi kilikuwa wapi. Michael alikosa jibu. Kwa upande mwingine alijua kimeshapotea. Akawaza juu ya fedha zake zilizokuwepo kwenye begi lake kubwa na nyingine kwenye mifuko ya nguo alizokuwa amezivaa, ambazo kwa sasa aliziona zikiwa zimetundikwa kwenye kamba mle ndani ya kibanda. Wakati akiwaza hayo, akamwona ile binti Anita akiingia ndani akiwa amebeba ukuni wenye moto akiutumia kujimulikia. Anita akauweka chini ule ukuni, akachukua kikombe cha maji akaumwagia kile kikuni cha moto, kisha giza likatawala mle ndani. Akahisi Anita akisogea karibu yake na kujilaza kwenye ile ngozi nyingine pembeni yake. Na ulale bieni Mtanzania, Mungu ipo atakusaidia. Michael alimsikia yule binti akiongea kwa Kiswahili chake cha rafudhi ya Kikongo. Hapo Michael akagundua ya kuwa alikuwa amelala kwenye kibanda cha yule mtoto wa kike na kwamba hata usiku alilala pamoja. Alishindwa kujibu, na usiku ule Michael alihangaika sana kupata usingizi kutokana na mawazo na maumivu mpaka usiku sana alipopitiwa na usingizi. Michael alishtuka asubuhi akifumbua macho na kushangaa kumuona Anita akiwa amepiga magoti pembeni yake, akiwa amemsogezea uso wake karibu kabisa na uso wa Michael. Akamtazama usoni huku tabasamu likiwa limechanua usoni mwake. Michael akajikuta akitabasamu pia, akimfanya Anita aongeze tabasamu. Unajua kucheka sasa, akose unapona mara hii, alisema Anita akianza kuloweka kitambaa kwenye maji ya moto yenye dawa. Basi hiyo ndio ilikuwa ratiba ya kila siku. Zilipita siku tatu Michael akiwa ndani ya kibanda kile, na siku hiyo ilikuwa mida ya mchana. Mara ghafla Michael alijisikia kwenda chooni. Ni baada ya kukaa zaidi ya siku tatu pasipo kwenda haja kubwa, huku ndogo akiegeshewa kopo, wenyewe waliita po. Leo zilimbana zote mbili kwa mpigo, akaona sasa anazalilika mchana kweupe. Hapo akajaribu kujiinua, maumivu bado yalikuwepo, lakini sio sana, yalianza kupungua. Akajitahidi zaidi hadi akakaa. Akashikilia nguzo moja ya mti kati ya miti iliyojengwa kwenye kile kibanda, ikamsaidia kusimama. Akavilingisha shuka vizuri. Tatizo likaja baada ya kujaribu kutembea. Ile anavuta tu hatua, akajisikia maumivu makali sana kwenye kifua chake, na kwa bahati nzuri wakati huo nao Anita alikuwa anaingia mle ndani. We Tanzania, shida nini? Inataka jimaliza we pekee? Aliongea Anita kwa kimdaka Michael na kumkalisha kwenye ngozi ambayo Michael ndio sehemu yake ya kushinda usiku na mchana. Kitendo kile kilikuwa ni hatari kwa Michael, maana muda wote angejisaidia pale pale. Nataka kwenda chooni. Ghafla sauti ilimchomoka Michael kwa akishikilia mbavu kwa maumivu aliyoyapata. Michael akajaribu kuinuka tena, Anita alipatwa na mshangao baada ya kuona Michael ameweza kuongea. Chunga, naenda leta poho. Anita akakimbia nje haraka haraka na kurudi akiwa amebeba kindoo kidogo cha chuma chenye maji kidogo, na mkono mwingine alikuwa amebeba kopo la lita 1 likiwa na maji ndani yake. Akaweka chini kisha akamsaidia Michael kumkalisha juu ya ndoo. Anita akatoka nje akimwacha Michael anajisaidia. Michael alipomaliza alinawa vizuri kisha akajitahidi kujiinua kwa msaada wa nguzo wa ile nyumba, akajilaza kwenye ngozi na kujifunika shuka yake. Anita naye alikuwa makini sana, akaja haraka haraka na kumfunika vizuri kisha akaondoka na ile ndoo pamoja na kopo dogo. Michael alimtazama huyu msichana akashindwa amtafsiri vipi, maana alimhudumia utazani ndugu yake wa karibu, tena muda wote akiwa mwenye uso wa furaha. Sijui nitamlipa nini huyu mtoto, aliwaza Michael. Siku zilisonga na taratibu Michael alianza kupata unafuu. Sasa alikuwa anatoka nje kwa msaada wa Anita. Michael alijionea mazingira jinsi yalivyo. Ni vijumba 10 vidogo vidogo vilivyokuwa vimezungukwa na msitu mnene pembeni ya mto unaotiririsha maji kwa kasi ya kawaida. Watu hawakuwa wengi mahala pale. Ni vijana 6, wanaume watatu na wanawake watatu wakiwa wanaishi kama mume na mke, pia mama mtu mzima ambaye alikuwa anaishi na watoto wake wanne wadogo wa miaka kati ya 7 na 15. Wawili wakubwa wakiwa ni wa kike na wa kiume wawili wadogo. Pia mtu mwingine aliyekuwa eneo lile ni msichana Anita. Aliishi kwenye kile kijumba ambacho Michael pia alikuwa anaishi. Michael pia kipindi hicho akagua mizigo yake ilikuwa iko salama kabisa, kuanzia silaha yake na risasi zake zote 30 zilizokuwepo kwenye boksi lake ndani ya begi lake, pamoja na nguo zake zote na fedha zake zote za kigeni, kiasi cha dola za Kimarekani 5,000 alizolipwa kwa safari ya kuja Kongo. Pia shilingi za Kitanzania 100,000 pamoja na faranga 50,000 za Kongo. Pia katika hali ya kushangaza, wakati anapekua ndani ya begi lake akakuta kile kimfuko cheusi chenye almasi, huku ndani yake mkiwa na vipande 10 vya almasi ambavyo kama akifanikiwa kufika navyo Tanzania angeweza kuuza kwa pesa nyingi sana. Sasa ulikuwa umeshapita mwezi mmoja toka Michael apatwe na mkasa wa kupigwa risasi na mkubwa wake wa kazi. Siku hiyo asubuhi Michael alichelewa kuamka. Alishtushwa kutoka usingizini na mlio wa vyuma vikichezewa chezewa. Michael akafungua macho yake na kutazama pembeni ambapo ile sauti ilikuwa ikitokea. Akamwona Anita akisafisha silaha aina ya SMG huku mikebe mitatu ya risasi magazine zenye risasi zikiwa pembeni yake. Unalamuka sahi Michael? Aliongea Anita huku akitabasamu pasipo kumwangalia Michael ambaye sasa alikuwa anavaa suruali yake ya kijeshi na t-shirt lake la kijeshi. Ya, nimeamka na nahisi uchovu sana. Vipi? Hiyo silaha ya nani? Michael aliongea akipiga mwayo mrefu kisha akajiinua kwa shida, maana bado alikuwa anasikia maumivu kwa mbali sehemu za kifua. Ni ya kwangu hii, alijibu Anita ageuka na kumtazama Michael na macho yake yakatua kwenye suruali ya Michael sehemu ya zipu, anaona pametuna sana. Akatabasamu kidogo kisha akakwepesha macho yake. Michael akagundua, akajaribu kujiweka vizuri kisha akatoka nje na kwenda kukojoa. Aliporudi kidogo ilikuwa ni afadhali. Unaweza kuitumia hiyo? Aliuliza Michael na kumsogelea Anita na kuchuma pembeni yake. Nafanya miaka 3 sasa na hii. Anita alimaanisha ya kuwa ile silaha ameitumia kwa muda wa miaka 3. Michael akadua, akainuka na kwenda kwenye begi lake kubwa, akatoa mswaki na dawa, akachukua kikombe cha maji ambacho kilishaandaliwa na Anita. Ndivyo afanyavyo kila siku. Michael, kule Tanzania uko na bibi? Michael alifahamu alichokuwa anauliza Anita. Hapana, bado sijaoa, alisema Michael akisimama mlangoni wakati anataka kutoka nje. Kwa nini haukuoa? Aliuliza Anita pasipo kumtazama Michael. Kwa sababu na miaka 2 kazini, bado mingine 4 ndo niweze kuoa, alijibu Michael kisha akatoka nje na kuendelea kupiga mswaki. Baada ya dakika 10 Michael alishamaliza kupiga mswaki, akavaa buti lake kisha akaa kwenye ngozi yake pale anapolala siku zote. Akamtazama Anita akimaliza kuifunga silaha yake baada ya kumaliza kuisafisha, kisha akaivuta ngozi ya pembeni anayoilalia yeye Anita. Chini ya ile ngozi kulikuwa na ubao mpana na mrefu kidogo. Anita akaufunua ule ubao.
Chini yake kulikuwa na begi la ngozi jeusi ambalo lilikuwa ndani ya shimo refu kidogo kama futi 2.5 hivi. Anita akailaza silaha yake juu ya lile begi, akarudishia ubao kisha ngozi, alafu akajilaza juu yake. Sasa wakawa wamelala sambamba na Michael. We Anita ni mjanja sana, alisema Michael ambaye muda wote alikuwa akimtizama Anita. Kwa nini mimi ni mjanja? Aliuliza Anita huku akitabasamu. Si kama hivyo. Kwani wewe una miaka mingapi? Anita alitia kidogo tabasamu kisha akaongea kwa sauti ya chini. Sijui nikwambiaje, sawa, utanielewa tu. Mwezi mmoja unapita mbele nafanya miaka 11 na mingine 8. Aliongea Anita akionyesha kwa vidole 18. Michael na Anita mle ndani waliongea mengi asubuhi ile. Sasa baada ya kupata kifungua kinywa, Michael alimuuliza Anita kuwa yeye na wale wengine walifikaje mara pale. Anita akaanza kumsimulia ya kuwa miaka 3 iliyopita akiwa na miaka 15 walikimbia vita ya wenyewe kwa wenyewe kule mjini Goma, ambako alikuwa akiishi na familia yao, lakini mpaka sasa hivi hajui wazazi wake na wadogo zake wawili wako wapi, na yeye yupo pale akiamini ipo siku atapata kuwa na maisha mazuri. Ndoto hiyo ilidumu kichwani mwake mpaka siku alipoona Watanzania 7 wakiwa upande wa juu wa msitu ule, huku ambako yeye alikuwa na wale watoto mama mtu mzima wakitembelea mitego yao kukamata wanyama wa porini. Walijificha na kuwatazama walichokuwa wanakifanya, akiwa na lengo la kwenda kuwaomba wambebe kwenda nao Tanzania, ambako aliamini ya kuwa kuna maisha mazuri. Lakini alishangaa baada ya kuona Watanzania wanampiga risasi mwenzao, kisha wakashuhudia wakigawana almasi, na baada ya muda mfupi inatoa helikopta inawabeba wale askari 6 waliobaki, inaondoka huku ikiacha begi moja la mwenzao waliyempiga risasi. Wao wakaenda kuchukua lile begi na kwenda kumtafuta yule Mtanzania aliyepigwa risasi. Wakamkuta amepoteza fahamu, wakasaidiana kumbeba kwa machela za kienyeji walioitengeneza kwa miti na kamba. Wakamleta hadi pale kwenye eneo ambalo wanalitumia kama makazi yao. Watu wote pale walishauriana kwamba yule Mtanzania atalala kwenye kibanda gani. Wakaona alale kwa Anita kwa sababu ndiye mwanamke pekee aliyekuwa na umri mkubwa. Pia Anita mwenyewe alisema angeweza kumtazama kwa umakini, huku mama mtu mzima akitafuta dawa na kumtibu. Lazima nirudi Tanzania nikawatafute hawa washenzi, Michael aliongea kwa sauti iliyojaa uchungu baada ya kumaliza kumsikiliza Anita. Naam, Michael ameshapata nafuu, anawaza kurudi Tanzania akawatafute wakina Masinde. Je, atafanikiwa? Na katika stori hii anaingiaje Jacqueline ambaye inaonekana kwamba ni mtoto wa Michael Nyati? Je, ni mtoto wake kweli? Nadhani mpaka sasa bado una maswali mengi sana. Alivyorudi Tanzania ilikuwaje? Na huyu msichana ama tunayemfahamu kama Anita alibaki wapi mpaka Michael akafika Tanzania? Majibu tutayapata katika sehemu zinazokuja. Kumbuka kwamba simulizi yetu inaenda kwa jina la Dada Mdunguaji. Je, Dada Mdunguaji ni upi? Ni Anita au ni Jacqueline? Na ilikuwaje wakawa? Basi kutana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili. Heshima kwa Bwana Edgar Mbogo ambaye ndio mtunzi wa simulizi hii itwayo Dada Mdunguaji. Mimi ni Director Owen, asante kwa Simulizi Mix Entertainment kwa sababu wao wanatuwezesha sisi kuiandaa simulizi hii na kukufikishia wewe mara popote pale katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Director Owen, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili, Dada Mdunguaji.